Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza pizza nyumbani bila kuchoka wala kukaa sana ndani ya jiko. Ni recipe rahisi sana. I hope utapenda. Kama utapenda usisahau kulike video, comment hapo chini na kushare na wenzako ili nao pia waweze kufaidika. Na kama ni mpya, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Kwenye bakuli weka robo kikombe maji ya vuguvugu, kijiko kimoja kikubwa hamira, kijiko kimoja kikubwa sukari. Changanya vizuri, funika na uwache hamira iweze kufura kidogo. Baada ya dakika 5 ninatoa plastic wrap niliyofunika nayo, kisha naongeza maji. Alafu ninaweka unga ngano vikombe 4 ambayo ni sawa na nusu kilo, na kijiko kimoja kidogo chumvi, na ninachanganya vizuri. Kisha ninakanda dakika 2. Baada ya kukanda dakika 2 utaweka mafuta vijiko 3 na utakanda dakika zingine 10 mpaka upate unga laini. Na sasa nimeshakanda unga wangu vizuri na uko tayari. Nitafunika kwa kutumia plastic wrap na nitawacha mpaka ifure ikuwe mara mbili yake. Na sasa tutatengeneza sauce ya kupaka juu ya pizza. Kijiko kimoja na nusu kikubwa tomato paste, nusu kikombe ketchup, chumvi kidogo, pilipili manga kidogo na oregano nusu kijiko kidogo. Nitachanganya vizuri. Na kama nilivyowaambia, hii ni recipe ya rahisi na haraka haraka, kwa hivyo hatutopika sauce yoyote, na kama mlivyoona tunatengeneza kirahisi sana kwa njia hii. Na sasa nimeongeza vijiko 3 vikubwa maji na nachanganya vizuri. Kama mnavyoona sasa unga wetu umeshafura vizuri. Nitatoa hewa na nitatoa kwenye bakuli. Kisha nitaikata mara 3, lakini inategemea na ukubwa wa pani yako utakayotumia kupikia. Mimi yangu ni inch 13, kwa hivyo nimekata madonge yangu mara 3 ili nipate round kubwa kubwa. Na sasa nasukuma unga wangu nipate round ambayo ni 13 inch. Kama nilivyowaambia, baking tray yangu ni 13 inch. Kama yako ni ndogo, unaweza kutoa paka madonge 4, yani unga nusu kilo inaweza kukutengenezea hadi pizza 4. Kisha ninapasua pasua kwa kutumia uma. Alafu ninaweka sauce ya pizza tuliotengeneza. Kisha ninatumia tuna, samaki ile ya mkebe, ninaweka juu ya unga wangu. Alafu ninaweka sweet corn ama mahindi ile ambayo inakuja kwenye mkebe, pia inauzwa supermarket. Kisha ninaweka pilipili boga ya green, yellow na red ambayo nimekatakata vipande vidogo vidogo, na ninaweka pia zetuni ama olives nyeusi. Kisha ninaweka mozzarella cheese. Na mwisho ninaweka oregano na chili flakes. Kisha ninaibake kwenye oven dakika 20, moto wa 200 mpaka cheese imelt na ipate rangi nzuri. Na pizza yetu sasa iko tayari kama mnavyoona, nakatakata. Na kama mnavyoona imeiva vizuri. Na pia nilitengeneza nyingine kwa kutumia sausage Na inakaa kama hivi. I hope umependa hii recipe. Kama umependa usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Asante kwa kuangalia hii video. Bye.